Kushindana kwetu, na haikutumika neno kupigana. Neno linalotumika ni kushindana kwa maana ya kama mieleka, sawa sawa, eh? Sio blows. Tafsiri nyingine zina tafsiri kama struggle, na ni kweli wakati mwingine ni kama struggle, maana yake ni mapambano fulani, lakini sipendelei sana kuliangalia kama struggle, maana huwa tunaona kama mtu ambaye unajaribu kujitahidi alafu lakini unashindwa shindwa, unaweza weza. Wrestling ni nzuri kwa sababu ukiona wale jamaa wanaopiga mieleka na wewe ukijiona ni mmoja wa saizi zile, basi maana yake unajiona kwamba kweli unajiamini na una uwezo, sawa sawa. Kwa hiyo kushindana kwetu, kupigana kwetu mieleka si juu ya damu na nyama. Hata wakati mwingine mambo yanatokea, unaweza ukawa ofisini na ikazuka fitina, fitina tu, na mara nyingine hata watu wa kanisa tuna focus kwa mtu badala ya kufocus zaidi ya yule mtu. Mtu anatumiwa, na kwa vyote lazima tutamuona, lakini tutaona zaidi mpaka kile kilicho nyuma yake, kwa sababu tunaye adui tunayepigana naye, tunayekinzana naye, ambaye tunanyang'anyana vitu fulani, na sio kunyang'anyana tu, lakini anatamani atutandike, atukomeshe, aturudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana, amen. Sasa tutaona katika kipindi kinachokuja tutakuwa anafanya namna gani anapo operate na kutaka kuturudisha nyuma, anapopambana na sisi anatumia mediums gani, anakuja kwetu kwa namna gani, kwa nchi kavu, kwa anga, kwa majini, ana majeshi. Kwa hiyo tutaona tutakwenda kipindi gani. Leo nataka tu tutafakari kidogo na tuone neno lile linavyozungumzwa. Nimelitafuta kweli, lakini kwa sababu mambo mengi sana yanatafsiriwa na wazungu, nimeona karibu wengi wamepata shida kutofautisha na wanajaribu kugeneralize. Aliyekuwa karibu sana akasema principalities ambao ni falme, maana vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka. Akakwama kwenye hizo mbili. Kwa hiyo akasema zile zinazofuata ni ufafanuzi wa zile mbili za kwanza, anapoingia kwenye majeshi, kwenye wakuu wa giza hili, alafu na kuingia kwenye majeshi ya pepo wabaya. Lakini sisi wa Afrika tunajua vizuri, na kwa hiyo imekuwa ni rahisi hata labda mimi kupenya na kuona vizuri kwenye Biblia, kwa sababu hatafsiri wa Afrika tunatafsiri Biblia na kuona kwamba hapana, hizi nguvu zote zinazungumzwa kwenye Biblia na ni nguvu zinazojitegemea na zote zinategemeana na zote zinaanzia juu. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya falme au principalities, unajua huyu shetani anayeitwa Ibilisi aliyekuwa akiitwa Lucifer, yeye huwa anachukuliwa kama ndio kiumbe wa juu kabisa katika ulimwengu wa giza, lakini Biblia inaonyesha kwamba wako wengine hata wabaya kuliko yeye. Unajua kuna mapepo mengine yamefungiwa, yaani Mungu anajua haya, ukiachia hata kama Lucifer alivyoachiwa alivyoruhusu, ni shida kubwa sana. Sasa tutakuja kwenye hayo tutakapokuwa tunajua tafakari vizuri, lakini kwa hiyo tunapozungumzia juu ya falme of principalities, kuna wale top ranks ambao kwa jioni ya leo tumtaje Lucifer, maana ndiye ambaye tunamjua. Luciferi amekuwa covered vizuri kwenye Biblia. Kwanza kabisa tunamuona sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo. Sura ya 3 kitabu cha Mwanzo, anakutana na mama Hawa na anamdanganya, anamrubuni, anakuja tu kitapeli na kumletea maneno, lakini tunanaswa. Na baada ya kunaswa, mshahara anaopata yeye kama shetani ni kuwa mkuu wa yale ambayo sisi tulikuwa tumekabidhiwa. Na kwa hiyo tunaona kwamba ingawa alikuwa ametupwa kama tunavyosoma Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 14, kitabu cha Yeremia, Ezekieli, niwafungulieni mistari. Sikuwa nimekaa niseme kwamba nifungue kwa sababu maneno yetu sio, muda wetu sio mwingi sana, hatuwezi kusoma kila kitu sasa hivi, lakini ukisoma mlango wa 14 wa Isaya ukianzia mstari wa 9, kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja, uamsha waliokufa kwa ajili yako na wale wakuu wote wa dunia. Na mstari wa 11, fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako, funza wametandazwa chini yako na vidudu vinakufunika, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Ile neno nyota ya alfajiri katika Biblia za Kiingereza ndio limeandikwa Lucifer. Na tunasoma habari zake wakati alipokuwa mbinguni na maneno yanayofuata katika mstari wa 13 wanazungumza kwamba yeye alikuwa ni kerubi afunikaye na hakuna shida, alikuwa mkamilifu mpaka uovu ulipoonekana ndani yake. Na kwa hiyo wakati alipokuwa yuko mbinguni alikuwa ni kerubi. Kerubi ni malaika, wale malaika wakuu. Kama kungekuwa na vyeo, basi wale malaika wakuu kabisa ndio yale makerubi. Na huyu alikuwa ni kerubi mkuu, ndiye alikuwa anafunika pale kwenye kiti cha enzi, ndiye ambaye tunaambiwa kazi ya matari yake ilikuwa iliumbwa ndani yake, yaani yeye alikuwa mziki unatoka kwenye asili yake. Na kwa hiyo alipoasi, ingawa tunaona kwamba aliondolewa utukufu wake, lakini huyu alibaki na madaraka yake. Nikisema madaraka, maana yake uwezo wake aliokuwa nao hakuwa striped akawa kama vile mjusi fulani, hapana. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yuda, sasa naamini sitafika mahali wachanganye. Kuna ushuhuda pale walipokuwa wanagombana na Mikaeli kwa ajili ya mwili wa Musa. Mikaeli akamwambia Mungu na akukemee. Sasa kwenye yake tunapo ni kwa sababu inaonyesha kwamba katika ranking yao katika ulimwengu wa roho, yule kuna wakati alikuwa bosi wake, anataka Yesu Kristo mwenyewe aingilie kati katika maani dhaifu. Yaani kama hivyo ninavyosema, mimi nilikuwa najua na mapembe, nilikuwa najua na mkia, na hii kwa sababu ya picha za Sunday school tulikuwa tunafundishiwa, ndio picha tuliyokuwa nayo. Shetani ana mamlaka. Ukisoma mpaka kitabu cha Ufunuo utaona hata wakati ule wa mpinga Kristo, yule mnyama, kwamba mamlaka anapewa yule joka wa zamani, yule ibilisi ndio anamgawia mamlaka. Kwa hiyo mamlaka zote za giza kimsingi zina function kutoka kwa Lucifer mwenyewe, zina function, ndio Mungu aliyebaki anayetawala, na ndio msingi wa dini ya shetani. Wanaamini kwamba Lucifer ni shetani, by the way, sio kwamba hawajui.
Kwamba ndio most powerful, na kwa hiyo wanampa ibada yao. Kwa hiyo tunazungumza juu ya falme au principalities, tunazungumza juu ya kitu halisi ambacho kina nguvu. Aliweza kutibua uumbaji wa Mungu, na mwisho kabisa hii dunia tunayoiona na hiyo mbingu hapo ilipo vitaharibiwa kwa sababu ya uharibifu uliosababishwa na huyu kiumbe mmoja. Kwa hiyo ingawa sisi tunajua ya kwamba huyu ni kiumbe tu na hana mamlaka yote juu ya Mungu, tukumbuke kwamba tunazungumza kulinganisha mamlaka yake na mamlaka ya Mungu. Hatuzungumzi kulinganisha mamlaka yake na mamlaka yetu. Tukizungumza juu ya mamlaka yetu, kwa kweli tunazungumza juu ya mamlaka ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ndiyo maana kama kwa mfano una shida, maana wengine mnajua baadhi ya mambo fulani, na wakati mwingine kuna usumbufu kutoka kwa nguvu za upande wa pili, nguvu za giza. Kama usiposimama vizuri na usipojua mamlaka yako na asili ya nguvu yako, utasumbuka sana. Kuna watu ambao wanakaa kanisani na wamekata shauri na wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kama kawaida. Sasa sizungumzii wajumbe ambao wapo, lakini kuna watu kabisa, kwa sababu alikuwa amezaliwa na kukulia kwenye utaratibu huo na akaona mambo fulani. Wapendwa, mambo yanayotokea kwenye ulimwengu wa giza ni halisi kabisa. Wale wanaofuata sio kwamba ni wapumbavu, actually wanatuona sisi kama tumelala usingizi, hatujui kinachoendelea. Ndio maana mtu anaingia kanisani anakata shauri na anakuwa na mashaka sana na imani aliyoiamini, kwa sababu alipokwenda kwa mganga aliambiwa, sasa huyu mganga alikuwa ananieleza mtu mmoja ambaye ni mtu wa karibu kabisa na mimi, huyu alifanya matatizo kazini kwake, aliiba, na baada ya kuiba akashtakiwa, na baada ya kushtakiwa akawa sasa anatafuta msaada. Kata msaada, na sasa katika kuhangaika, kuna mwenzangu akaniambia twende kwa mzee fulani, kwenda pale kwa sababu hilo faili linaweza likaja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni halisi katika ulimwengu usioonekana. Akaleta mbuzi, akamweka mkono juu ya mbuzi, ameweka mkono, mbuzi akaanguka. Akauliza nini? Akaambia huyo mbuzi hapo hata mkichinja hana damu, au tunaowatuma wameshanyonya damu yote. Akaambia kufungua pale chini ya ule ungo, kufungua faili lake la mahakamani liko pale. Akaambia basi kazi yako imekwisha, chukua, ukitaka kuweka kama kumbukumbu nyumbani kwako au ukitaka kuchana. Yaani anaposema kuhusu habari ya kesi kufutwa, sio kwamba anatuma mapepo yakamchanganye hakimu, ni kwamba faili inatafutwa mpaka mwisho kesi inaonekana haina maana, kwa sababu faili lenyewe limekuja likachukuliwa na liko mahali fulani, kuna mtu anayekaa nalo. Sasa mtu kama huyo huwezi kumwambia neno rahisi kwamba hakuna mamlaka au nguvu hiyo, hawezi kukuelewa kabisa, kwa sababu kuna vitu ameviona physically. Kilichokuja sio faili la kiroho, ni faili la mahakama. Yeah, yes, nafahamu Oscar. Nafikiri hilo hadithi nimefahamu. Yaani sizungumzi vitu vya kukisia, yaani vitu vya mtu yuko Dar es Salaam hii. Wewe umefikaje mpaka ukaenda kusema yaani kaka, maana nita kaka, yaani kaka, ukienda kwa wale watu yaani utakubali. Sikia kwanza nilipokwenda wakawa wanatuambia okay, sasa mimi nilipelekwa pale mara ya kwanza na mke wangu vijana, kaambia baba, hili haliwezekani, twende mahali kwa wataalamu. Sasa kufika pale, ambia mnaambia kesi gani? Hebu shika hii.
Akashika kijiti, kijiti kaanza, yaani wamesha kupata tayari. Anasema nilipoona ile kaka, moyo ukayeyuka kabisa, sema hapana. Nisipokubali kupata msaada hata humu ndani inawezekana sitoki. Wamesha mkamata, wameshamtisha. Mazingaombwe tu kama yale ya Musa tu alivyotupa nyoka alafu na nyoka zao. Mambo haya yapo, lakini watu wasichojua ni kwamba tunamtumikia Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye mambo makuu zaidi kuliko hayo ambayo tunayasikia. Na kwa wanafika mahali wanachanganyikiwa, lakini upande wa pili nao una vitu vyao. Sasa vyote vina operate kutoka juu na 10:31 labda huku kuteremka ile Daniel alivyoingia kwenye maombi, alafu baada ya siku 21 Gabriel ndio anafika kwa Daniel, anamwambia Gabriel, kutafuta majibu, Mungu alishanituma kutoka mbinguni. You can just imagine. Na unafikiri ya mchezo ambayo hata ina nguvu. Gabriel sio Pendo Male. Akashuka ametumwa na Mungu mwenyewe muumba mbingu na nchi. Kufika hapo akapigwa loki na kushuka. Ka struggle 21 days. Nafikiria malaika anayeshuka mmoja anaua watu 185,000 siku moja, wakalala. Mungu anamwambia mfalme, wewe usio na wasiwasi, hawasi wamekuja kwa njia hii, rudi kwa njia sababu tulia, huna haja ya kupigana. Asubuhi alipotoka kuchungulia, wakuta limelala. Malaika alishuka huyu mmoja tu. Sasa amefika hapo, anashuka, anamwambia Daniel, mtu unayependwa sana. Wengine nafikiri nasikia kutoka kichwani, hebu ngoja tusome Daniel 10:12. Daniel 10 ni katika nabii wa Daniel, na nianze kupiga debe Alhamisi ijayo. Alhamisi ijayo siku ya CS tunaanza kujifundisha, naanza na chote toka sura ya kwanza. Sasa ukikosa shauri yako wa CS, yani katika kuhamasisha. Sura ya 10 mstari wa 12 na wa 13 unasema hivi, au nianze mstari wa 11. Akaniambia, e Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambia, maana kwa na aliponiambia neno hili nilisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu ya kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Alitazama huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha. Na anazungumzia mkuu wa ufalme, anazungumzia juu ya wafalme wa Uajemi. Ni hivi, hii Tanzania unayoiona katika maana ya organizations namna hii, shetani yuko very organized, very organized. Yupo mkuu anayesimamia shughuli za Tanzania, ulimwengu wa kimwili na zaidi. Mimi siku moja wakati nilipokuwa bado sijui vizuri mambo, lakini nimeokoka, napenda Mungu, naomba sana. Siku moja nikachukuliwa nikaenda mahali usiku, na sio hapa, lakini nchi nyingine, lakini niliweza kujua kwamba niko wapi.
Na nikaenda kwa sababu baadaye, miaka mingi baadaye, nilikwenda kwenye ile nchi kwa niliona, nikapita nikashangaa majengo yake yalivyokaa, lakini nikaingia, nikaelekeza, nikaingia kwenye jengo fulani, na to cut the long story short, nilipita na nikakuta kule ndani masanamu makubwa sana ya dhahabu, ya dhahabu tu, na yamechongwa vizuri, yanafanana na watu. Nikapita nikaenda mpaka chini na mambo mengine mengine, lakini kitu kimoja kuhusu wale watu wanne niliowaona, watu ndio wanaotawala dunia. Ni wanadamu wa kawaida, sio maraisi, sio nini, lakini hawa watu, na nikashangaa sana, sikuelewa, lakini akili yangu ikatiwa nuru. Na baadaye, wala sio baadaye kidogo, nilikuja nikaanza kuwa na interest ya kusoma sana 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 vitu, na nikaelewa fumbo lile maana yake ni nini. Lakini wale watu hawakuwa wanatawala katika ulimwengu wa mwili, ingawa walikuwa ni watu watu kabisa. Na kwa hiyo dunia iko organized so much kiasi ambacho wakati mwingine tunaambiwa hata nchi nyingine zinazojitawala actually hazijiendeshi zenyewe. Kuna nguvu nyuma yake ambayo huwezi kupingana nayo kwa sababu systems za dunia sio systems za kiroho. Na kwa hiyo kanisa lazima liombe. Kanisa lisipoomba, hata nchi inayumba, kwa sababu katika falme hizo kuna nguvu nyingine zinazoendesha mambo haya. Sio ajabu katika nchi rais amefika pale akaondoka ikulu akajenga ikulu nyingine, kwa sababu hiyo ikulu aliyotaka kuingia haingiliki. Sio, mnanielewa? Ni kwa sababu nyuma ya tawala huwa kuna nguvu nyingine. Sisemi kwamba kila anayekaa pale na kusimama kama mtawala anaendeshwa na ile nguvu. Lazima iko nguvu kwa ajili ya kucheck na kuhakikisha kwamba matakwa ya ufalme wa dunia hii yanatekelezwa na kutimizwa. Ila kwa mfano kama Tanzania tulipo na kuingia kwenye mikataba ya kuweza kuruhusu mambo ya kichoga officially kama nchi, mnafikiri wanaosukuma mambo haya ni wakina nani? Mnafikiri ni watu tu? Hapana, ziko systems zinazofanya na kuharibu hata mambo ambayo tunayaona. Kama iko nguvu inayozuia mambo yasiharibike zaidi na yasioze kwa haraka zaidi, ni nguvu ya kanisa na maombi. Kwa hiyo akakutana na mfalme, na aliposhuka anasema nimemwacha Daniel pale na wafalme wa Uajemi. Anatumia neno la wingi. Kwa hiyo mimi nikitazama ninaona ngazi ile ya principalities na powers, lile neno wafalme ama ni mamlaka linatafsiriwa lile falme na mamlaka, si ndio? Manake ni kama mamlaka kuu zaidi. Na kwa hiyo ili tuweze kusema kwamba tunaichukua Tanzania, na I want to tell you, kwa sababu shetani anajua, sio siri, mpango mkakati wa miaka 13 ya uamsho ni mpango wa Mungu wa kuitawala Tanzania. I cannot imagine sababu the feel of the number, the real numbers, kama kanisa likisimama. Unaweza ukafikiria kwamba Tanzania inawezekana siku moja kila watu wanne unaokutana nao barabarani mmoja ameokoka. Yeye unatembea yaani ameokoka kabisa. Kila watu wanne unaokutana nao mmoja amempa Yesu maisha yake, ni robo ya nchi hii. Ni kitu kinachowezekana, lakini ni kitu kinachowezekana kama kwenye ulimwengu wa roho tutakuwa sisi tumeshinda hiyo vita. Na vita sio rahisi. Vita ni ngumu, vita ya ulimwengu wa kiroho, kwa sababu haipiganwi kwa kuona.
inapiganwa kwenye ulimwengu usioonekana, na ndiyo maana ni muhimu sana. Hata sasa, kwa mfano, nchi yetu imeingia kwenye mchakato. Mwaka 2015 iliandikwa kwenye magazeti kauli ya watu wa Freemasons kwamba uchaguzi huu tunataka atakayekuwa rais wa nchi awe ni Freemason. Waliandika, hatujui ni nani alikuwa posted huko, kama alitolewa au vipi, lakini ilikuwa ni intention, na ndio tunaizungumza, na tunafahamu kwamba hawa ni mmoja ya zile dini za kileo ambazo zina mambo yake tofauti na imani tunayoiamini. Na kwa hiyo niseme kwamba kama kanisa lisipoomba, mambo ya nchi yoyote hayawezi kuwa yale Mungu aliyokusudia. Na nizungumze kwa Tanzania, kama kanisa, na nikisema kanisa ni wale watu ambao wako soba na wanamwamini Mungu katika maana hiyo, kama kanisa lisipoomba, nchi itaingia matatizoni, kwa sababu tutapata kila aina ya samaki kuingia na kutaka kuwa kiongozi. Lakini kanisa likiomba, Mungu anatupa viongozi wa chaguo lake. Haleluya, amen. Inawezekana wote sio kwamba watakuwa wameokoka, lakini anajua kwamba hawa naweza nikawatumia kwa ajili ya mapenzi yao. Kama kanisa likiomba, tumekuwa tukiomba sana. Mwaka 2015 kanisa liliomba kweli, na ninakutia moyo uombe. Haleluya, kwa sababu Ibilisi naye ana vitu vyake anavyofanya, haifikiriki katika akili. Unapowaza nchi ya watu wenye nguvu kama sisi, wenye akili kama sisi, wenye upendo kama Watanzania, na tulio na umoja huu unaosifiwa na kila mtu, kwamba baada ya miaka 60 ndio sasa tunashangilia pato letu kuwa ni la shilingi 1,000, dola 1,000 kwa mwaka. Haifikiriki. Ni achievement, tunamshukuru Mungu kwa sababu sio tulikokuwa, lakini tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Lakini zinapoingia nguvu ambazo sio nguvu zinazotutakia mema, zinarudisha gurudumu nyuma, na hiyo struggle haiwezi kuisha. Hiyo struggle ni endelevu. Kwa hiyo kanisa lazima lisimame kwa kuendelea ili tuweze kuona fanaka. Fanaka hailetwi na miundombinu. Miundombinu ni sehemu ya facilitate. Fanaka inaletwa na Mungu, ndiye anayebariki. Kama watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekesha na kuomba, nitaiponya nchi yao. Ndiyo neno la linalosimama. Sasa kwa kumalizia, kwa sababu leo ninachojaribu kuweka ni msingi wa kujaribu kueleza kwa kidogo, ili tuelewe kwamba ipo nguvu tunayopigana nayo, na kwa sababu tumeona haya matao manne, tujaribu kuyaangalia. Wote mnafahamu habari za Simon zinazozungumzwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8, yule mtu aliyekuwa kule Samaria na alikuwa ni mtu mkuu sana. Biblia inasema kwa sababu ya mambo yake, vituko vyake vingi alivyofanya, watu wakamwamini na sio kumwabudu kama Mungu, lakini wakawa wanamheshimu na kumcha ajili ya vitu vyake. Yule alikuwa ni mchawi, sawa eh? Na kuna tofauti ya mchawi na mwanga. Mimi zamani nilikuwa sijui, na mzee mmoja ambaye hakuniambia waziwazi, lakini nafikiri kwa yeye mwenyewe ni mchawi, ananiambia mambo ya wanga, mambo ya watoto haya. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, wanga sio wanarukaruka na nyungo, yaani watu mazoezi wanarukaruka na nyungo, wanakwenda kutesatesa, kuminya minya watu sijui nini. Mchawi ndiyo mtu anayeelewa kinachoendelea. Sasa nilikuwa namsikiliza mtu mmoja ambaye naye ameokoka na alikuwa anadai kwamba alikuwa huko, na nafikiri ni kweli.
Sababu anajua vitu vingi. Uchawi ni technical, ni mamlaka fulani ambayo mtu anaweza akajua nikifanya hivi na hivi na hivi hiki kinatokea. Ni elimu, wanajifundisha elimu kabisa kama elimu wanapofundishwa kwenye mambo yao. Sasa sikiliza, siwapigii debe. Ninachotaka kusema ni hivi kwamba tunapozungumza habari ya wakuu wa giza, mimi niko convinced tunazungumza juu ya wanadamu wanaofanya kazi na shetani na kuisumbua dunia. Siku moja nilipata mgeni kwa chuo kikuu, na yule kijana alikuwa ametoka, alikuwa mwalimu Kilosa Sekondari, na kwa maneno yake akatamani sana kukata shauri, lakini baadaye akatokewa na Bwana Yesu, akamwambia mimi ndiye Bwana Yesu. Yule kijana akatetemeka, lakini hakufurahi. Akamwambia sasa nataka kuhakikishia mimi ni Bwana Yesu. Mission number 1. Hii shule ilikuwa ni co-education, shule moja ya kilimo. Tiba nataja majina wakati mwingine, lakini hii ni habari ya kuambiwa. Kwa hiyo ndio akaambiwa, nilikuwa ni mwalimu, kwamba fanya 1 2 3, halafu utaona wanafunzi watakavyo riot. Yaani watakuwa hawashikiki, wasichana kwa wavulana ni shida. Yule bwana ile atest habari za Yesu aliyemtokea akafanya vile, na shule ikaharibika, ikapagawa. Akaona yeye kwa maono yake, du, huyu Yesu ana mamlaka, huyu Yesu kiboko. Sisi wote leo tunajua kwamba ilikuwa ni roho chafu iliyojitambulisha hivyo, kwa sababu matokeo yake yalikuwa sio mazuri. Na akamwambia sasa nabadilisha kibao, wanafunzi na walimu. Baada ya kumhakikishia na kuona vitu vilivyotokea, akamtuma aende sehemu moja Arusha, Hana, kwenye mashamba ya ngano. Sielewi details sana alikwenda kule kufanya nini, lakini alikaa kule kwa miezi michache, akatumwa na huyo Yesu wake kwamba aje chuo kikuu cha Dar es Salaam na mtafute mtu anaitwa Ray, kwa sababu atamwombea na atamsaidia. Sasa sielewi kama huyu aliyemtuma alikuwa ni Yesu wa kweli, sielewi. Lakini alipokuja na alipogundua na aliponiona akafurahi sana. Na kwa hiyo katika kumhoji ndio nikaelewa njia aliyopitia. Somehow kama nilikuwa convinced kwamba ile utume wa mwisho ulikuwa ni utume sahihi. Kwa hiyo nikamchukua kwa upole sana. Baada ya mambo yote nikaenda wawili kanisani, nikamueleza vizuri kwamba roho iliyomtuma ya kwanza ni roho chafu na lazima akiri kuikana ili nimwombee afunguliwe nayo mapepo, alafu ampate Yesu wa kweli. Yule kijana alikataa kabisa, akasema kwamba mimi nampoteza. Na lakini katika kukaa na kuzungumza aliniambia baadhi ya vitu. Alinieleza kwa mfano kitu ambacho baadaye nilikuwa najaribu, sio kuki-experiment, lakini akaniambia, unajua kwa nini mapepo huwa yanaingia watu na wapagawa watu? Sijui. Sasa shetani wanatuma mapepo kwa watu, sababu mapepo huwa hayana memory. Umesha kusikia hiyo? Sasa mapepo huwa hayana kumbukumbu. Kwa hiyo pepo likiingia lazima litumwe, yaani litumwe, na ndio maana hata mkiatoa mkisema nenda, lazima anakuuliza aende wapi, kwa sababu akumbuke atapokwenda. Kwa hiyo ukimtuma baharini anakwenda ishi baharini, huko atakako kwenda ni yaani kama vile gari fulani hiyo mashine fulani. Na anasema hiyo ndio cheo cha chini kabisa katika ulimwengu wa roho ya mashetani au mapepo, au ndio yani wale wa kutumwa tumwa tu, yani kama vile ladinga fulani. Kwa hiyo pepo ili iweze kufunction, ili iweze kufanya mambo yake, lazima liingie kwa mtu, litumie ufahamu wa mtu. Kweli. Anyway, na mambo mengine mengi mengi mengi, lakini nataka kusema ni hivi kwamba inaonyesha wazi kwamba kuna ngazi ya wanadamu wenzetu ambao wanajua sana mambo ya giza kiasi cha kutawala na kucontrol vitu fulani kwa uwezo wanaopewa Na Lucifer huyo huyo mmoja. Na hawa ndio wakuu wa giza. Ukiangalia katika historia, katika Biblia na hata katika mila, katika makabila yetu, wafalme wote wengi, tuseme wote, walikuwa wachawi. Samahani sana kama unatoka kwenye ufalme ukoo wa kichifu, lakini walitegemea vita zao uganga, walitegemea mazao yao uganga, walitegemea, ndio walivyokuwa. Ndio maana hata waliokuja kutuletea dini wakaanza kusema zile dini za asili na utamaduni wetu, wakauita ni wa kishirikina shirikina. Lakini sio hao tu. Ukisoma kwenye Biblia, wakina Nebukadreza, wakina nani, wote watu wao waliowasoma walikuwa ni wachawi na waganga. Ni watu ambao walikuwa na mambo waliokuwa wanayachukua kutoka kwa baba yao Ibilisi, na wana uwezo mkubwa wa kuweza kudemonstrate mpaka wakaaminiwa na wakapewa nafasi za utawala chini ya mtawala kama administrators. Kule kwetu sisi ilikuwa sisi utawala kule, kwa sababu ilikuwa ni wa majimbo kama hivi nchi, yani kunakuwa chief yuko mahali fulani hapo Vuga hapo, na huku kwingine alikuwa na watoto wake wanatawala. Na kama tukivamiwa, watu walikuwa hawana haja kwenda kupiga gadi, sijui wanaangalia adui, sijui kuna ngoma zinakaa mlimani zinapiga zenyewe. Ukisikia inapiga alarm kule, nini nini nini, nini, yuko na adui anakuja. Kwa hiyo utapenyea wapi? Huwezi kupenya. Na ukiangalia sio vitu ambavyo ni vya kawaida, kwa sababu kama kuna watu wanaopiga ngoma wasioonekana, lazima watakuwa kwenye ulimwengu uliojificha. Na hiyo ukienda kwa Wachaga, ukienda kwa Wanyakyusa, ukienda kwa Zigua, ukienda kwa Wamasai, yani mambo hayo yalikuwepo, na ndio ambayo hata wakati huu, wakati mwingine wanasema mambo ya kimila, kuna watu wanao control. Na siku za leo sasa wanakubali hata kutoka kidogo na kutoa documentaries. Niliona documentary moja wiki iliyopita kwenye moja ya television za kwetu hapa Tanzania. Mtu kaenda kutembea huko na kaenda kuchukua grupu la wachawi na waganga na wachawi hao wenyewe walikuwa wanasema mganga yeyote ni mchawi, yani wenyewe wale waganga wale wanakwenda wanafika mahali wanaonyesha zile process zote, wanakoweka ng'ombe, wanakopeleka hivi, kwa nini wanafanya. Yani sasa hivi mambo yote hadharani, lakini mambo ya ulimwengu wa giza ambayo yalikuwa yanafanyika toka zamani na yapo, na haya mambo yanapingana pamoja na sisi katika mambo mengi tunayofanya. Sisi nyumbani kwetu tunapokaa, wanasema mara nyingi tulipofika pale na kuanza kujenga, kulikuwa na waganga watatu wanakaa pale, na kile kisehemu cha kwetu kilikuwa ni giza. Sio tu kwamba kulikuwa hamna umeme, kilikuwa ni giza, yaani ni giza kabisa. Sasa hivi ile sehemu ambayo walikuwa wanasema ndio ina mlango wa kuingilia chini ilishakauka miaka mingi. Haleluya, amen. Waganga walishahama, waliochelewa chelewa kuhama walishaipata na wakaacha na uganga wenyewe. Na niseme ya majini yaliyokuwepo kutoka kuna mto, kulikuwa na majini mawili, tukuja kujua baadaye, tulikuwa hatujui. Kumbe anafanya ajali kila wakati. Mtoto mmoja ndio akaja kutuambia, kuna majini mawili, moja la kike, moja la kiume. Lazima kosa la mtu anakwenda barabara pale Mandela. Yaani magari yanaanguka tu yenyewe barabarani, kile barabara ambayo iko straight. Yaani inaanguka lenyewe bila kugongana na gari lingine wala nini. Tukasema hapana. Sisi tumekuja hapa ikiwezekana. Miaka mingi sijasikia ajali pale. Kwa sababu yupo Mungu mwenye uwezo. Na yeye peke yake ndiye anaweza kusimama na mamlaka yake kama tukiigundua na tukaweza kudetonate au tukaweza kulipua haya mabomu mengine ya adui. Sasa hawa ni watu ambao wanajua wanachokifanya, na kuna wengine hawajui, lakini wanakwenda huko sasa kama washirikina tu. Kuna kwa mganga anapewa vitu vya kufanya. Kulikuwa na bosi mmoja alipoanza kazi, alikuwa anatumia vyura tu, akiondoka ofisini kwake, ukiingia kuna vyura chini ya kiti. Sasa akaondoka, akapewa likizo miezi mitatu maksudi. Alafu nikaambiwa, bwana mdogo, na mimi ndio natoka chuoni, mdogo miaka 20. Bwana mdogo, sasa utatumia ofisi ile, mtu mkaguzi wa miradi wa mkoa. Mimi kuingia pale, hapa nini kazi? Njoo nifagie sasa, fagia mwenyewe. Nikajua pana matatizo. Nikaenda nikafagia mwenyewe, nikakaa kwenye kiti.
Mwezi wa kwanza ukaisha, mwezi wa pili ukaisha, mwezi wa tatu ukaisha. Mzee Chingo akarudi ofisini. Alikuta nimekaa kijana, sina wasiwasi, kwa sababu zipo mamlaka za giza za dunia hii. Wako wakuu wa giza ambao tunao kila mahali, mpaka vyuoni mwenu wamo. Sasa tumezungumza wakatoto kamoja tulikuwa nako pale pale na wazazi wake walikuwa hawajui, kumbe bibi yake anamchukua, ameshamfundisha, amekuwa mbaya kweli. Mtoto wa darasa la 4 ukaa naye kuzungumza naye na kueleza jinsi anavyoruka, jinsi wanavyokwenda kunyofua roho za watu, jinsi wanavyokula nyama za watu, yaani bila wasiwasi, kwa hivi na hivi na tena kueleza, unajua ni mtoto mdogo. Kwa hiyo ni vitu vya uhalisia ambavyo vipo. Hao wanaweza wakafanya vituko. Tena mtu mmoja alikuwa ni polisi, yeye alipata msiba kwao Tanga na yuko Kigoma, akaenda kuaga kwa mzee, akamwambia lakini na mashaka kwa sababu nasikia mama anazikwa kesho. Akamwambia kesho basi njoo jioni uje kuniaga. Alipokuja mzee akamwambia hebu twende, akazunguka nyumba nyumba, hebu fumba macho, fumba macho. Akamwambia nishike mabega. Basi tulia tu. Sasa nimetulia, wala nilikuwa sisikii kitu, ila kuna upepo fulani unapita kidogo, fumbua macho. Hapo panaonekana kama ndio kwenu hapa. Sasa ni kweli kabisa, hapa ni kweli, yuko umeweza Tanga. Akaniambia, kwani nieleza? Niambia wewe bwana, nyinyi walokole nyinyi, haya mambo yapo. Akanieleza sasa, yapo, yapo, yapo na mengine mengi. Yaani kuna vituko huko duniani vingi vingi, kama ukitaka ni vingi, lakini jumla yake ni kwamba zipo nguvu ambazo zinatembea na wanatumia dini fulani fulani kufanya vitu hivyo, wanatumia waganga na mila za kawaida kufanya vitu hivyo, lakini shetani ni yule yule, roho ni yule yule, na wale miamba wanaokaa pale na kufanya vitu vyao ambao ndio wanaitwa sasa wakuu wa giza ni wale wale, roho anayeoperate ni huyo huyo, na ni kwa nguvu za Mungu peke yake sisi tunaweza tukasurvive na tukasimama na tusisambaratike, na wakatutupia mishale na isitukute. Sasa haya ndio mambo ambayo tutaendelea kujifundisha. Chini kabisa yako majeshi ya pepo wabaya. Hawa ndio watumishi wanaotumwa kuja kuharibu biashara yako, kuja kutibua mambo mengine, hata afya yako, kuja mnafahamu tunakemea mara nyingi sana mipepo mipepo hii. Sasa yako mapepo, yako majini, yako manini. Hawa wote ni watumishi ambao wanatumwa, ni kama malaika wa upande wa nguvu za giza, ndio wanaotumwa kuexecute, kutekeleza mambo mengi sana. Lakini tunajua kwamba hata wakija jeshi zima kama legioni, wewe peke yako hawakuwezi. Lakini sio kwamba hawakuwezi tu kwa nadharia na maneno na siku nyingi za makongoro. Lazima uwe na mamlaka, ujue mamlaka iliyo juu yako na kwamba ni kuu kuliko mamlaka hizi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Lakini tumeanza kuambia basi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, ili mweze kuzipinga hila za shetani. Haleluya! Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wiki ijayo tutaendelea ili tuweze kuona mapambano sasa, tunapambanaje? Amen. Tunapambanaje baada ya kuelewa kuna matatizo huku kwenye ulimwengu wa roho, tunapambanaje? Mungu awabariki sana, na kama kuna swali lolote, na tayari saa 1 Devi ana swali.